Kuwajumuisha kikamilifu washikadau wa afya katika maamuzi kuhusiana na swala la afya nchini. Wakizungumza na wanahabari jijini Nairobi, wahudumu hao wa afya wamemtaka Waziri wa Afya Aden Duale kutekeleza sera ambazo zinawajali Wakenya na kuangazia maslahi ya wahudumu wa afya. Aidha, wametaka serikali kuboresha utoaji huduma za afya kwa Wakenya ambao hivi sasa wanapitia changamoto za ufadhili wa afya.
We have every confidence in his ability to tackle the significant challenges facing the health sector. We want to take the same opportunity to respectfully urge for the inclusion of Kenya Health Professional Society in key decision-making process at Afya House, particularly concerning healthcare matters. Kenya Health Professional Society represents a large and vital demographic that provide the majority of quality healthcare service across the country. Historically, Kenya Health Professional Society has actively participated in various engagements, particularly around labor-related issues.
Tunaomba kusikizwa kwa mambo ya internship, tunaomba kusikizwa kwa mambo ya reforms zinaendelea, tunaomba kusikizwa katika kufungua mipaka ili wafanyikazi ama wale ambao wanafanya kazi katika different levels of counties waweze kupata hiyo nafasi ya kucross either kukuja national ama kwenda county. Pia tunaomba nafasi ya wale ambao wanasoma katika hizi professionals mbalimbali ambazo ziko under KHPS wapewe nafasi pia na kulipwa kama wale wengine.
Other cadres in the healthcare industry wameachiliwa sana, even in decision makings. Unakuta there are cadres that are dominating, leaving the rest behind. We pray that our Honorable CS will give us equal opportunity in health reformation.
Mbali na taarifa.